Anakwenda kuanza form 1. Mimi nikutakie masomo mema wakati unakwenda kuanza form 1. Zingatia ambayo nimekuelekeza, sawa? Zingatia appearance, yaani zingatia nidhamu ya muonekano wako kama mtoto wa kike na ulielelewa katika maadili. Zingatia utaratibu wangu niliokupa kama baba yako, sawa? Sihitaji uwe karibu na marafiki wa ajabu ajabu. Kwanza utaanza na wa kike. Marafiki wa kike sihitaji uwe nao karibu, wale wa ajabu wenye kukushawishi ujinga. Pili, huwezi ukachanganya mafuta na maji. Kwa nini? Sihitaji uwe na rafiki hata mmoja wa kiume, vijana wa kiume. Uniambie baba, huyu rafiki yangu ni marufuku. Tatu, nilikwambia unapokuwa unaenda sehemu au unapita sehemu, marufuku mtu kukusimamisha ndani ya dakika moja au dakika mbili akawa anataka kukuuliza kuelekeza sehemu fulani, marufuku. Ukiweza hayo mwanangu, utadumu na utamudu maisha. Kumbuka vizuri ilivyo, hata mama yako sikumkuta katika mazingira ya ajabu. Mtoto wake wa kwanza mama yako, na amesoma mpaka amemaliza. Mtoto wake wa kwanza ni kaka yenu Nasiri, hakuzaa kama mbwa, amezaa tena ndani ya utaratibu na ameolewa kwa ndoa. Kwa hiyo fuata mila na desturi. Hata mimi baba yako, mimi na watoto ovyo ovyo mbwa kama mbwa, nimezaa nje nje ovyo ovyo.
Hapana. Hapana.
Mpo nyinyi wenyewe mnajielewa wanne, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo fuata mila na desturi za wazazi wako, baba na mama waliokuzaa na kukulea. Sasa huku umekuja kusoma, usome, sio.